Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Tukiendelea na darasa zetu za udhiya, leo tunamzungumzia mnyama, kule kusalimika kwake na aibu, salamatuha, usalama wake. Make si kila mnyama basi anafaa achinjwe katika ibada hii ya udhiya, bali anatakiwa awe na sifa zifuatazo. Ujumbe wetu wa leo: la yujziu fil udhiya siwa salima min kulli naqsin fi khilqatiha, haijuzu katika udhiya kumchinja mnyama wa udhiya isipokuwa yule aliyekuwa salama kunako kila upungufu wa kimaumbile yake. Fala tujziu al-aurau wala al-arjau wala al-adbau, haijuzu kumchinja mnyama al-aura ambaye ana aibu. Hatuwezi kusema yuko uchi ni kwamba ana aibu, maana aliyekuwa uchi mara nyingi inakuwa ni binadamu. Wala al-arjau, wala aliyekuwa langara, yule ambaye anachuchumia anaguchia. Wala al-adbau, wala yule ambaye maksuratul qarni, aliyevunjwa pembe, min aslihi, tokea asili yake, kunako asili yake, kunako asili yake. Yani inaweza ikawa ile pembe ilivunjika kabla, sio kwamba alikuwa asili yake ana pembe kisha baadaye ikavunjwa, la, labda alitoka vile vile akiwa hana pembe au pembe yake imevunjika akiwa bado hajazaliwa, au kazaliwa tu pembe ikavunjika, huyo hana shida. Sio yule ambaye pembe imekatwa baadaye, imevunjwa baadaye. Au maqtu'atul udhuni min asliha, au aliyekatwa sikio kunako asili yake. Yani asili yake ilikuwa sikio liko salama, lakini likawa limekatwa baadaye. Wala almaridatu, wala aliyekuwa mgonjwa. Wala alajifaa, wala aliyekuwa amekondeana. Ajifau hiya alhazil, yule ambaye kakondeana. Allati la mukha fiha, ambaye hana ubongo mzuri, bimaana kwamba mawenge. Hata wanyama pia wako mawenge. Naam. Wadhalika liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na hilo kwa kauli yake Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee, pale aliposema arba'u la tajuzu fil adahi, wanyama wanne hawajuzu katika udhiya. Al-aurau albayinu auruha, aliyekuwa na aibu iliyokuwa dhahiri, ile aibu yake kwa wazi kabisa. Walmaridatu albayinu mardhuha, na mgonjwa yule ambaye maradhi yake yako baini, yako wazi kabisa, yamebainika. Walarjau albayinu dal'uha, na vile vile huyo ambaye amevunjika labda mguu au mbavu, ambao tayari kilema hicho kiko bayin, kiko wazi kabisa. Walkasiratu allati la tunaqi, na yule ambaye amekondeana au kavunjika, ambaye kwa kweli amekondeana sana, haswafiki katika kutamanika kuwa kitoweo. Hawa ama hizi ndio sifa za mnyama atakiwaye kuchinjwa. Akiwa ana aibu hizi ambazo tumetaja, asinunuliwe na asichinjwe katika ibada hii ya udhiya, bali achinjwe katika matumizi ya kawaida. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.